Kwa jina naitwa Mariamu Hassani, natokea mtaa wa Rumala.
Nini Mungu amekufanyia? Ulikujaje hapa?
Nilikuja, Mungu alichonifanyia, Mungu wa madhabahu ya Shekinah, napenda kumshukuru sana. Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, nimepona, miguu nimepona
Ulikuwa unasumbuliwa na kichwa na miguu kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Na umetafuta msaada sehemu nyingi hujapata.
Nitafuta sana muda mrefu sijapona, nienda kwa waganga sikupona, nienda kanisani sikupona. Nimekuja kuponea hapa kwenye hii madhabahu ya Shekinah
Yesu makofi mengi. Una muda gani kanisani?
na miezi kama 4.
Ni hicho tu Mungu alichokutendea.
Cha pili, ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu ndoto.
Ni kuhusu?
Kuhusu ndoto.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, baba ulituita ukasema kama kuna watu wana ndoto zinazowarudia mara kwa mara wasimame huku mbele.
Ndio.
Tukaja tukatuombea siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa tena wakatuita wakasema mmeota ndoto?
Ndio.
Mimi nikaamka nikasema hapana baba, mimi sijaota. Ukaniombea siku ya Ijumaa, sema nenda ukaote. Basi nilivyoenda kuota Ijumaa kuamkia Jumamosi, nikaota niko nyumbani kwetu, niko msichana, niko mdogo. Nikaota nyumbani, mama ananiambia hivi, leo kuna wageni wanakuja.
Aha.
Wageni wanakuja, hey, jiandae. Tukaanza kujiandaa humo ndani ya ndani, tukaanza kuona wageni wanafanya nini, wanakuja, wamebeba vitu vingi, wanakuja, tukawapokea. Sasa wanakuja wananitaja mimi, wanasema yuko wapi? Wananitaja jina langu la nyumbani, yuko wapi? Tunataka tumuone. Basi mama akasema yupo. Tunapokea watu wanakuja ni wengi, wana shauku ya kuniona mimi. Basi tunapokea, tunaenda ndani, tunapokea vile vitu tunaingiza ndani. Sasa wakati wa kuingia ndani, mimi napeleka vile vitu, nikakutana na kinyesi kule chumbani. Vinyesi vilikuwa vimepangana mara 4. Sasa napeleka mara ya kwanza, mara ya pili narudia kile kinyesi nikakikanyaga. Nilivyokikanyaga nikatoka nje kwenda kujipangusa, nikashtuka kwenye ndoto.
He, sema he. Ukiota ndoto unajiona uko mdogo, Mungu anakuambia rudi, rudi ufundishwe.
Utukufu wa Shekinah, utukufu wa Shekinah. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuja kwenye madhabahu ya Shekinah, nilikuwa na vifungo vya miaka nenda rudi. Nimezunguka waganga na waganga lakini sikufanikiwa. Nilikuja hapa, baba yangu Prophet Daniel akaniombea, nikawa naendelea kuja mara kwa mara, mara kwa mara. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, alitangaza kama kuna maombi ya Alhamisi na Ijumaa. Kuhudhuria siku ya Alhamisi, baba akawa naomba, naomba, naomba. Maombi imefikia hatua ya mwisho, akasema kwamba shikeni tumbo. Mimi kweli nikashika tumbo. Niliposhika tumbo, baba anaendelea kuomba. Alivyoomba nikasema kuna kitu kinatoka hapa tumboni kikateremka chini, kikakata, nikasikia maumivu makali sana. Nikasikia tu kama nilikuwa naenda wapi toilet. Nikaenda. Nilipoenda nikasema nikajisaidia damu. Na hiyo ndiyo baba.
Damu. Aha.
Damu hiyo yani imenisumbua kwa zaidi ya miaka 2.5, nilikuwa siingii na ni siku zangu 2.5.
Miaka. Lakini baada ya Alhamisi tu ameingia kwenye siku zake.
Tangia hapo mpaka sasa ninaingia tu vizuri bila shida yoyote.
Makofi kwa Yesu. Na uendelee kuingia zaidi katika jina la Yesu. Hicho kifungo kimevunjika, sema amen. Ubarikiwe sana.
Na ushuhuda wa pili baba.
Aha.
Kuna siku moja ilikuwa ni siku ya Jumatatu, baba akatabiri kuna watu hapa mtatoka mtaenda kuokota hela. Hiyo siku ya Jumanne. Kwa hiyo siku ya Jumanne ilipofika mimi nikatoka. Nilikuwa nataka kwamba niende pasi. Sasa leo nyingine ananiambia panda gari, nyingine ananiambia usipande gari. Nimetembea kama hatua mbili. Kuinama hivi chini nikakutana na hela, nikaokota hiyo hela nikaileta hapa madhabahuni.
Umepata shilingi ngapi?
Na mnabidi mumwamini hata baba kwamba akikwambia nenda sehemu fulani utaokota hela. Mungu yupo, yaani atakuongoza tu, lazima utaokota hela. Baba siku akikwambia nenda sehemu fulani utaona kitu fulani. Amini Mungu yupo, atakutangulia utakipata hicho kitu.
Amini Mungu yupo.
Kwa majina naitwa Daniel Hezekia Kinumba.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Shekinah.
Asante Yesu.
kwa kumponya baba yangu alikuwa mlevi.
Naikumbuka hiyo. Hii madhabahu inatisha. Nini imefanyika?
Ile Ijumaa Kuu uliponiambia nichukue chumvi nimpelekee. Kweli nilichukua chumvi, Jumatatu yake nikapeleka Igoma. Mamake anakaa Igoma. Nilipofika pale sikumkuta, nikamkuta mama tu mwenyewe. Akaniambia babako sijui hata alipo. Sasa baba huwa na nyumba mbili, yani akisha leo hawezi akakaa nyumbani, unakuta anakaa kwake. Sasa nikafungua ile chumvi nikamwachia kidogo, nikamwambia akija utampa. Akasema atakubali. Mimi nikamwambia akija utampa. Ila kuna nyingine nikabaki nayo. Nikasikia tu roho inaniambia sipitie huku uende kwake. Kweli nikaenda nikamkuta yumo ndani amelala. Sasa nikasema sasa hapa nitaanzaje kumpa chumvi huyu? Bahati nzuri akaniagiza kaniletee maji ya kunywa.
Ukaiweka humo humo.
Kaniletee maji ya kunywa hapa, akawa ananichungulia dirishani pale. Nikaleta sasa kuingia mlango wa chumbani, nilikuwa nimeshaiandaa kabisa. Kuingia mlango wa chumbani nikatoa mfukoni nikaweka nikarudisha. Nikafungua mlango nikampa. Aliposhika kile kikombe akaanza kwanza kukiangalia.
Mara yalikuwa ishajua.
Ila bahati nzuri akanywa akanywa, sasa mwishoni akakuta chumvi chochote. Nikaona achukua kikombe tu anaweka pembeni, akaniambia ndio umeniwekea chumvi. Nikatoa ya mfukoni nikampa, nikamwambia shika na hiyo lamba. Nikamwambia nimeitoa kanisani, nataka uache pombe.
Wow.
Akaniambia yeye ndio ujanja wangu wote huu.
Kumbe akinywa pombe alikuwa mjanja.
Akaniambia hata hivyo nimeshakunywa sasa nitakwambia sasa chumvi yako. Nikampa akalamba. Tangia hiyo Jumatatu nimempa, jana nimeenda. Mama ananiambia tangia usiku hajanywa tena pombe.
Na asinywe pombe tena katika jina la Yesu.
Hiyo jana kwamba mimi sasa hivi nimeacha pombe.
Tumshangilie huyu Yesu. Ha?
Nimetoka na damu zaidi ya mwezi. Kwanza ilianza kama tumbo kuniuma, nikaenda hospitalini, nikaambiwa tu ni tumbo, nikapewa madawa nikameza, haikusaidia kipindi cha nyuma sana.
Ha?
Nikatoka tena kama karibia mwezi hivi, nikawa natumia madawa wapi. Dadangu akaniambia Glory, nenda kwa mtumishi, maana nilikujaga hapa nikaachaga kuja kutokuja.
Uliacha.
Nimekaa, nikaa natumia madawa ikusaidia, nikakaa. Nilivyorudi tena mara ya pili, nikarudi tena kama yani kawa naota tunagombana na mtu msichana hivi, tukawa tunagombana naye kwenye ndoto. Akanitoa damu. Ile kunitoa damu nikatema hivi damu. Kuja kushtuka kweli hapo ni kwenye ndoto.
Hapo ni kwenye ndoto, unaona?
Nikuta kweli natoka damu. Nikamwambia dada, mbona natoka damu? Akaniambia kwa kuna nini? Nikamwambia ona dada. Dada akaniambia Jumapili sasa ikifika uende hospitalini. Nikamwambia sawa. Nikaa nimekaa mwezi ukaisha. Nikamwambia dada, mbona mimi hii hali sielewi? Akaniambia Jumapili uende kanisani. Nikamwambia sawa. Ndio Jumapili nilivyokuja hapa mtumishi aliniombea siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo ikakata kwa siku hiyo hiyo. Haikurudi tena.
Damu ilikata siku hiyo hiyo.
Damu ilikata siku hiyo hiyo na haikurudi tena kuanzia sasa hivi.
Hii madhabahu utaiacha wewe dada.
Naambia wageni waliofika mara ya kwanza, kuweni na imani. Mkiwa na imani Mungu atawafungua. Msipo eti ukisema tu ngoja niende kanisani labda Mungu atakufungua, hapana. Yaani wewe unapokuja hapa kuwa na imani. Kwa nasema yani mimi naenda kanisani Mungu akanitendea hiki na hiki. Na kweli yani ukitamka tu hivyo basi Mungu atakusaidia. Sio tu unasema naenda kanisani sijui Mungu atanisaidia, amna. Usiwe na imani hiyo. Ni hivyo tu.
Makofi.
Utukufu wa Shekinah. Mimi napenda kumshukuru Mungu japokuwa ni kwa nini umeokoka na huku wewe tulikuwa tunataka tukupe uganga.
Sema fire.
Nikamwambia bibi, mimi sasa hivi na mambo ya uganga sitaki. Make ndio umefanya hadi ndugu yangu sasa hivi amekufa kwa ajili ya ujinga. Akaniambia tutaona hiyo safari yako kama utafika. Nikamwambia kwa uwepo wa Mungu alionao na uwezo wake Nitafika kabisa. Jana nikapanga nguo usiku, nikawa nimelala, bibi akaja kwenye ndoto, tunaona tunapigana, ameniletea majoka mengi. Nikamwambia mimi hata ufanyeje hauwezi, narudi pale nilipotoka.
Wow.
Akanizuia nisiondoke. Leo imefika tu saa 10, zile ndoto zikajirudia. Nikaamka nikakunja nguo zangu nikaondoka. Imefika saa 4 nikawa nimeshafika hapa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sema ameshindwa.
Nilipofika nikafika, nimekuja mpaka pale, bibi akajitokeza akaniambia hakuna kwenda kanisani.
Live.
Ndiyo, nikakaa pale. Nimekaa sana.
Huyo bibi si afe. Hebu sema afe.
Yaani nimekaa kama masaa mawili hivi. Maana nimefika saa 5 kamili nikakaa hapo mpaka ikafika saa 5 na madakika.
Mnabishana bibi.
Sasa akaanza kunivuta, maana nilikuwa na Biblia, nikamwambia yani utake usitake nitaenda. Kama unabisha twende wote, kama utarudi.
Reikaraba.
Nikajikuta tu nakuwa na nguvu nyingi, yani nikamzidi yule bibi, akapotea ghafla, nikapata nguvu za kuja kanisa.
Na afe leo katika jina la Yesu aliye hai.
Mimi na kila sababu.
Unaona mabibi walivyo.
Kwa majina naitwa Edward Matunde, nimeokoka. Ili kanisa limebidi nilifuate kabisa.
Ulifuate kabisa.
Nilifuate kabisa, nia yangu hiyo huku.
Ehe.
Nimeamua nije na familia yangu kabisa.
Ehe.
Mimi siku ya kuja hapa mara ya kwanza nilikutana na mchungaji,
Ehe.
ukanielekeza ulivyonielekeza, ikabidi niende kazini.
Ehe.
Nilipoenda kazini, yule mhusika aliyokuwa amefukuzwa ameenda nyumbani, hakuonekana siku hiyo sababu ya mabomu.
Ehe.
Akakaa huko, mabomu yalipoisha akarudi, mimi nikaendelea kufanya kazi. Yule mama mhusika mguu kama unamuuma, alikuwa haonekani kazini mule. Sasa jana Jumamosi
Kwanza ilitokea kesi gani kazini kwako?
haikutokea kesi.
Yaani ulikuwa na changamoto kazini, changamoto gani mpaka unaongea?
Changamoto yangu ilipoonekana kwamba kwa sababu mimi nafyatua mikanda gypsum. Ilionekana mikanda ambayo nafyatua kwa pembeni inatoa manyoya fiber vile. Nikabidi nirekebishe. Niliporekebisha ikakaa sawa. Mume wake na mke wa bosi, mume wake na mama yule bosi anatembea na binti ambaye alikuwa anatuhesabiia mikanda. Ile kijana aliyekuwa amefukuzwa kwenda kule nyumbani na anatembea na yule binti. Alichokifanya yule binti akaenda kwa mume wa bosi. Anambia bosi, kwa nini mfukuze yule kijana?
Ambaye ni wewe.
Yule mwingine anafyatua mikanda mizuri. Basi yule mwanamume akapeleka kwa mke wake. Mke wake si ndiye amekabidhiwa pale kazi. Akabidi aje. Akasema Edward, samahani, ndio kwanza nyumbani ukapumzike. Akamwambia mama, mimi na familia. Sasa kwenda nyumbani kupumzika, watoto watakula nini? Kuonesha nini watoto? Ndivyo hivyo nilivyokuambia, kazi ikiendelea nitakuita. Basi jana Jumamosi mguu ukawa umepona mguu wake. Nikawa namuomba Mungu kwamba Mungu asimame, mama atakapokuja kuja kumshere swala lake au amesahau. Na ni kweli jana akaja akakuta mimi nazoa uchafu chini, nimeinama, akauliza Edward yuko wapi? Nikasema mama niko hapo. Usije.
Anakuambia usije.
Nikamwambia asante. Kutoka mule nikaja nikamwambia mke wangu, nikamwambia usiwaze, Mungu yupo. Kama sitapata kazi ya kuendelea, nitapata kazi nyingine kwa neema ya Mungu. Akawaza, nikamwambia kusanya familia, watoto wangu wote pamoja na wewe, naenda kanisani. Hilo kanisa nitakufa nalo, kama isipoonekana kazi nitakufa na kanisa hilo hilo.